Kiongozi wa Bosnia Sebu Milorad Dodik ametangaza kauli kali wakati wa ziara yake mjini Budapest huko nchini Hungary. Dodik anasema kuwa endapo mambo hayataenda sawa katika kipindi cha karibu, basi Republic of Srpska itafuata njia ya kujitenga na kutangaza uhuru wake. Katika hotuba yake, Dodik alisisitiza kuwa kuna mwakilishi asiye halali kutoka Ujerumani anayejaribu kudhibiti mali na rasilimali za madini za Srpska. Kauli hii imeelezwa kama onyo la wazi kwa jumuiya ya kimataifa, ikionyesha msimamo mkali wa uongozi wa Serbia ndani ya Bosnia na Herzegovina. Hii ni ishara ya mvutano unaongezeka katika Balkani, eneo ambalo historia yake imejaa migawanyiko ya kisiasa, kikabila na vita vya muda mrefu kuliko kawaida. Hivi sasa kila maeneo yamekuwa yakizozana, yaani wengi wanahamia kwa Mrusi, wengi wanahamia kwa Marekani, jambo ambalo linatajwa ya kwamba ndio maana hizi vita zinachochewa na haya mataifa makubwa kila siku, na hawataki ziweze kupigana kwenye ardhi zao kwa sababu wanatengeneza changamoto kubwa kwao wenyewe. Hivyo inawafanya waweze kurudi nyuma na kuweza kutumia baadhi ya mataifa kama mwakilishi ya yeye kupigana vita vyake, ijapokuwa inaleta hasara kwa mataifa mengi ambayo yamekuwa yakishiriki. Hivi sasa mgogoro huu, hii ni chokochoko ambazo zinainuka ambazo baadaye zitakuja kutengeneza changamoto kubwa zaidi kwa mataifa yao wao wenyewe. Huyu anasema kuna mwakilishi ambaye sio halali wa Ujerumani ambaye wao wanawazuia wasiweze kuyauza madini yao, wasiweze kuyatumia madini ambayo yanapatikana kwenye ardhi yao ipasavyo, jambo ambalo limemkasirisha na kabisa anataka anasema huenda wakadai uhuru wao na likawa ni taifa huru ambalo linajitegemea, jambo ambalo litakuja kupingwa baadaye. Kupingwa kwake itakuja kuanzisha vita na mgogoro katika maeneo hayo. Sijui itakuja kupatikana majibu gani kupitia taarifa ambayo amewasilisha, lakini naamini suluhu itapatikana na amani itarejea tena kati yao.